A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna min al-ulama'i al-'amilina bima 'alimna wa a'inna ala tafhimi ma fahimna wa hab lana 'ilman nafi'an tuballighuna ridaka wa 'amalan zakiyan yakunu 'uddatan lana yawma nalqak innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Ndugu zangu watukufu wa Islam, watazamaji wetu wema, wasikilizaji wetu wema, baada ya kutoa shukrani zangu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu Ta'ala biidhni, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla dhikru, leo tutaanza rasmi kukitwalii na kukukumbushana maneno ya Mtume yaliyoko katika kitabu chetu Bulughul Maram, ambazo ni hadithi tukufu na maelezo matukufu ambayo ndani yake kuna mafunzo mengi sana na masala mengi ambayo ni wajibu kwetu sisi Waislamu kuyafahamu na kuyafuatilia. Tutaanza moja kwa moja na kitabu Tahara, Babul Miyah. Tutaanza na kitabu kitakachoeleza masala ya tahara, na mlango wa kwanza kabisa ni mlango ambao ni Babul Miyah, ni mlango unaoelezea aina za maji. Babul Miyah, miyah ni jamu ya ma, haina maana kwamba ya almiyah kwa maana ya kwamba maji mengi, tunasema ni aina za maji. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimfikie, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fil bahri, kuhusu bahari. Mtume aizungumzia bahari akasema huwa tahuru mauhu. Mtume alisema kwamba bahari ni twahara maji yake, na Mtume tamko hili amelileta kwa wizani wa tahur, kwa maana ya kwamba maji yake ni twahara na yana uwezo wa kutwaharisha kitu kingine. Maji ya bahara, at-tahuru mauhu, maji yenyewe ni twahara, ni safi na yanaweza kusafisha kitu kingine, ndiyo maana ya at-tahuru. Lakini Mtume akasema huwa tahiru mauhu, kwamba maji ni twahara, basi haya yaweza kuwa ni twahara, lakini hayana uwezo wa kutwaharisha kitu kingine, hayana uwezo wa kusafisha kitu kingine. Ndio maana akasema huwa tahuru mauhu, maji yake ni twahara, alhillu maitatuhu, na ni halali mzoga wake, yani kitu ambacho kinaifia baharini basi ni halali sisi kula, na sio kinachofia tu, kwa maana ya kwamba kinachoishi ndani ya bahari ukikitoa nje ya bahari hakiwezi kuishi. Ndio alichokusudia, kinachoishi ndani ya bahari kikafia mle au tukakiopoa tukakitoa sisi, basi ni halali kula, kwa maana ya samaki. Samaki ndio haswa wanaoishi majini, ambao ukiwatoa nje na maji hawa wanaweza kufa. Kwa hiyo hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni halali kuwatumia na ni halali kula. Hadithi ya pili, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema innal ma'a tahurun, kwa hakika maji yenyewe ni masafi, la yunajisuhu shay'un, na hayanajisishwi na kitu kingine. Maji yenyewe kama yenyewe tahur, ni masafi, kwa maana inaweza kusafisha na kitu kingine. La yunajisuhu shay'un, hayanajisishwi na kitu kingine. Kilichokusudiwa hapa ni maji yaliyokidhi vigezo vyote, kwa maana ya kwamba ladha yake, harufu, unaona rangi, havipo. Maji ambayo ladha yake ni sawa sawa, ni ladha ya maji, haijabadilika kuwa ladha ya kitu kingine, na harufu yake ni harufu ile ile ya maji, haijaingiwa na harufu ya kitu kingine, na rangi yake ni rangi ile ile ya maji, haijabadilika kuwa rangi ya kitu kingine, basi maji hayo ni safi, yanaweza kusafisha kitu kingine. Lakini maji yatakapokuwa yamebadilika ladha, ukaonja ladha yake, ukaona ladha yake ni imeharibika, imebadilika kutoka kwenye ladha ya asili ya maji na kuwa ni ladha nyingine, basi maji hayo tayari yanakuwa yamepoteza sifa katika hizo sifa tatu tulizozieleza. Kwa hiyo ili maji yafae kujitwaharishia, kama ni kuogea janaba, kama ni kusafishia nguo iliyonajisika, kama ni kujitwaharishia kwa maana kutawadhia, lazima maji hayo sifa hizi tatu yasiwe nayo: yasibadilike rangi, yasibadilike ladha, na harufu isiwe imebadilika, yabaki katika asili yake vile vile. Hayo ndiyo almau ambayo ni at-tahur. Hadithi nambari 3, an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tumesema innal maa la yunajisuhu shay'un, kwa hakika maji hayanajisishwi na kitu, illa ma ghalaba an rihihi wa ta'amihi wa launihi, isipokuwa kilichoyazidi maji hayo harufu yake, ladha yake na rangi yake. Kama maji ambayo yatakuwa harufu yake imebadilika, ladha yake imebadilika, rangi yake imebadilika, hayo basi yatakuwa ni maji ambayo hayafai. Almaa akhrajahu Ibn Majah wa dha'afahu Abu Hatim walilbaihaqi almaa tahur, maji yenyewe sifa yake ni tahara, illa intaghayyara rihuhu, isipokuwa kama yatabadilika rihuhu, harufu yake, au taamuhu, au ladha yake, au launuhu, au rangi yake. Maji kiasili ni tahara mpaka yawe yamebadilika ladha, harufu na rangi, basi hapo tena hayawezi kusafisha kitu kingine. Kama vile mfano labda nikutolee maji ya ambayo ni chai, pale utaona yamebadilika, au maji ambayo ni juisi, pale mbadilika, yanakuwa ni tahara tu, ni twahiri lakini sio tahur. Ni twahiri sio tahur. Yakisha kuwa ni tahur, hizi sifa tatu zinakuwa hazipo, lakini yakisha kuwa ni twahir, basi yanakuwa tayari ima yameingiwa na moja katika hizo sifa tatu tulizozieleza. Au launu, au rangi yake, binajasatin tahduthu fihi, kwa najisi inayoingia kwenye maji hayo. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana alma'u qullatayn, maji yakiwa qullataini, lam yahmil alkhabath, hayabebi uchafu. Kullataini kizamani walikuwa wanasema ni kama dumu 12, lakini kiuhalisia ni dumu 9, ni dumu 9.
Na ndoo ya lita 10 kama sijakosea, yanakuwa tayari maji yameshafikia lita, yanakuwa yameshafikia kulataini, ambayo haya ni sawa na lita 190. Yanakuwa tayari ni kulataini. Kwa hiyo maji yakishafikia ujazo huo, basi hayo hayabebi uchafu, kwa maana ya kwamba hayanajisiki. Kaogea humo, kafanya nini humo, katawadhia humo, hayo ni sawasawa tu, labda kama tayari yatakuwa yameanza kubadilika rangi, harufu na ladha yake. Wa fi lafdhin, na katika tamko lingine, lam yanjus, hayanajisiki. Maji aina hiyo hayanajisiki, kwa maana maji yakifikia kulataini hayanajisiki. Mtu anaweza kuogea humo, anaweza pia kutawadhia humo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaktasilu ahadukum fil ma'i daim, asikoge mmoja wenu katika maji yaliyotuama, maji yaliyosiyopita. Wa huwa junub, akiwa na janaba. Maji yaliyotuama ukafika pale una janaba ukakoga, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza suala hilo. Akhrajahu Muslim walil Bukhari. Hadithi inaendelea kwa kusema Mtume kwa walil Bukhari, na katika Bukhari imekuja kwamba la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi. Katika Imamu Muslim imekuja kwamba la yaktasil ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub. Katika riwaya Imamu Bukhari imekuja la yabulanna ahadukum fil ma'i daim, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama, alladhi la yajri, yasiyotembea, maji yasiyotembea, mtu asije akakojoa pale. Thumma yaktasilu fihi, alafu aoge pia hapo hapo. Na kitaalamu kisayansi wanasema ukikojoa katika maji ambayo yametuama, basi wewe hauko mbali sana na kupata kichocho au UTI. Kwa hiyo mtu asikojoe katika maji yaliyotuama ambayo hayapiti, thumma yaktasilu fihi, kisha akaoga hapo. Walimuslimin minhu wali Abi Daud wala yaktasil fihi min aljanaba, asioge katika maji hayo janaba. Kwa hiyo tutaona haswa hii inawahusu sana wale ambao wanakaa mashamba, kuna maji yale yanakuwa yametuama kutokana na mvua imenyesha, mtu anafika pale anakojoa au ni ubaya na nini, basi elewa kwamba sheria hiyo imekataza, na sio inawahusu tu watu waliokaa shamba, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kumuvu, anahamahama, leo yuko hapa, kesho yuko pale, anasafiri. Kwa hiyo ni tahadhari, usitekeleze hilo na usilifanye hilo, tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Wa an rajulin sahiba nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi hii kutoka kwa mtu mmoja aliyesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, asema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an taghtasila almar'atu bifadli rajuli, Mtume amekataza kuoga mwanamke kwa maji yaliyobakishwa na mwanaume, au rajulu bifadli almar'a, au mwanaume kuoga na maji, kuogea maji yaliyobakishwa na mwanamke. Mwanamke amechukua ndoo ya maji pengine lita 20 au 5, anaenda kuoga maji, alafu akaoga akamaliza, akabakisha yale yale maji aliyoyatumia, na we mwanaume ukaenda kuogea. Mtume amekataza suala hilo. Au mwanaume kuchukua maji ambao tayari yeye amekwisha kuyaogea akabakisha, kwa maana katika ndoo ile akachukua akaenda nayo bafuni kukoga, akaoga, alafu akabakisha maji akabaki nusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwanamke asiogee maji yaliyobakishwa na mwanaume au mwanaume kuogea maji yaliyobakishwa na mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hatari ya kuwezekana wewe kutumia maji ambayo ni mustamal. Inawezekana mtu yule aliyokwenda kuoga kama ni mwanamume au ni mwanamke, maji yale hajayalinda, yakawa maji yale ameyatumia na yakawa yametumika, na wewe tena ukachukua yale yale maji kwa kuyatumia kuogea, basi inawezekana maji yale yametumika, hayafai tena kujitoharishia. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Zada Musaddadu, amepokea ziada Musaddad ikisema waliyaktarifa jamia, Na wateke wote kwa pamoja, kwa maana hiyo. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna, Mtume alikuwa akioga kwa maji yaliyobakishwa na mkewe Maimuna. Mtume yeye ni mtume, lakini utaona hadithi ya nyuma Mtume yeye ametukataza tusiogee kwa maji yaliyobakishwa na mwanamke au wake zetu. Mke kaogea maji akabakisha, ukaogea wewe mwanaume, imekatazwa. Au mwanaume akaoga maji alafu akabakisha, alafu mke wake akatumia maji yale yaliyobakia, Mtume amekataza. Lakini yeye Mtume alioga kwa maji yaliyobakishwa na Maimuna. Mtume ni mtume kwa sababu nyumba yake ndio inapotoka dini na ilmu, kwa maana alimfafanulia, atakuwa alimsomesha vizuri sana mke wake kuonyesha kwamba maji hayo namna ya kuyalinda na yasiingie kuwa yametumika. Akhrajahu Muslim wa li ashabi sunan. Hadithi hiyo ameielezea Imam Muslim wa li ashabi sunan. Ightasala ba'd azwaji nabii, kwa maana walioga baadhi ya wake wa Mtume fi jafnatin, walioga baadhi ya wake wa Mtume kwenye chano. Yani chano ni mti wa mnazi au mwembe unaokatwa alafu ukachongwa hivi kama chombo kile cha kunyweshea maji. Walioga wake Mtume fi jafnatin fajaa liyaktasila minha, kisha akaja kutaka kuoga kwenye maji hayo, kwa maana yanakuwa ni kama ile mbao ya kunyweshea maji, ya kunyweshea ng'ombe, ile inakuwa imechongwa hivi, maji yakawekwa pale. Kwa wake wa Mtume walioga kwa maji yale yakabakia, na Mtume naye akaenda ili aoge hapo. Faqalat, basi akasema yule mke wa Mtume, inni kuntu junuba, mimi nilikuwa na janaba, mimi nilikuwa na janaba, kwa maana usioge hapo, haya maji nishatumia. Faqala, Mtume akasema, innal ma'a la yajnub, maji hayapatwi na janaba. Basi insha Allah taala kwa siku ya leo idhinillahi taala tutaishia katika hadithi hiyo, na wakati mwingine tutakuja kuendelea hapo kwenye hadithi inayofuata. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.